Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hospitali ya Rufaa ya Bugando imezungumzia hali za watoto pacha waliozaliwa wameungana kwamba wamelazwa katika chumba cha uangalizi maalum ICU. Akizungumza na waandishi wa habari hospitalini hapo Julai 27 baada ya kumtembeza mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kuwaona pacha hao wa kiume, Mkurugenzi Mkuu wa Bugando Dr. Abel Makubi amesema watoto hao walizaliwa kwa njia ya upasuaji, na kwa mujibu wa Dr. Makubi, watoto hao walizaliwa na Angelina Ramadhani mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Nyakato jijini Mwanza. Wameungana sehemu ya kifua na tumbo.
Walioungana kutoka hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kuja hapa Bugando kwa ajili ya uangalizi wa karibu, ikiwa ni masaa 3 baada ya kuzaliwa kwa njia ya upasuaji pale pale Sekou Toure. Baada ya kupokelewa kwenye kitengo chetu cha dharura na uchunguzi wa awali ulifanyika na walionekana wanahitaji uangalizi wa karibu katika vyumba vyetu, hivyo kupelekwa kwenye wodi ya watoto mahututi kwa lengo la kufanyika uchunguzi zaidi na pia kuwa katika uangalizi wa karibu. Jopo la madaktari bingwa limeshafanya uchunguzi na bado linaendelea, na watoto hao ambao wameungana sehemu ya kifua na tumbo tumebaini mambo yafuatayo. Kwanza, wanachangia moyo mmoja, wanachangia mshipa mkubwa ule unaorudisha damu kutoka sehemu za mwili kwenda kwenye moyo, umechangia ini moja, na viungo vingine vilivyobaki kila mmoja anacho cha kwake, kama vile mapafu, figo, tumbo, yani kila mmoja anacho cha kwake. Kama nilivyosema, bado tunaendelea na kuangalia watoto pamoja na kufanya uchunguzi zaidi, na jopo hili la madaktari bingwa limeshauri kwa hali ya watoto walionao sasa hivi hawawezi kusafirishwa, inabidi waendelee kuwa chini ya uangalizi wetu wa karibu. Mama pia tulimpokea ambaye ni Mama Angela Ramadhani. Tuko naye hapa, amelazwa na anaendelea vizuri na yuko katika hali ambayo ni nzuri kabisa.
Sasa ilikuwa kweli anakisia kisia, hebu tuachie basi, tunachukua kitafiti hapa hilo swali, na sisi tumeliona, na sio hili tu, kuna vingi tu vimetokea. Najua sijajibu swali lako ulivyotaka, lakini ndio ukweli, hatujui bado.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewatahadharisha watu wanaotumia mitandao vibaya kueneza habari za uongo kuhusu wagonjwa.
Walioungana tokea kwenye hospitali ya mkoa, baadaye tukaonaona kwenye mitandao huko, lakini watoto wale kwa utaratibu wa kitabibu, mimi sio mtabibu, wameletwa hapa hospitali ya rufaa Bugando. Sasa niseme tu, nyinyi mnajua kila jambo lina miiko na taratibu zake. Lakini kwa taratibu zilivyo ingekuwa vyema, na mimi nilidhani, mimi kama nyie tu, sisi wa mitaani tulidhani tunaweza kuja tu huku tukaona tu, lakini watoto wale wako kwenye chumba maalum cha uangalizi. Mimi nimewaona wanaendelea vyema kwa macho ya kawaida. Mimi nimezoea kukaa na watoto nyumbani, sasa sijui kwenye macho ya madaktari, lakini hata wao kwa maneno wameniambia wanaendelea kuwatazama kwa hali zao na profession kama ya kwangu. Nao unamuona kwenye mtandao anazungumzia vitu ambavyo una uhakika huyu hajawahi kusoma hata darasa moja ya mambo haya. Sasa ni hatari sana, kwa sababu nao tunakuwa tuwatendei haki wagonjwa, nao ni binadamu wenzetu, wana haki na heshima na staha wanazostahili. Mimi nafikiri kama madaktari wetu walivyotuambia, tuache mabingwa hawa wafanye kazi yao.
Na taarifa watakuwa wanatupa pale inapostahili.